Sawa.
Kwenye hii leo tuna jukumu moja tu ya kukabidhi wewe vifaa vile vya TEHAMA.
Sawa.
Kwa hiyo leo tutakukabidhi laptop 30, alafu na moja ni special kwako wewe kwa ajili ya utendaji kazi wako.
Oh, nashukuru sana.
Karibu sana.
Wewe binafsi, lakini wizara na serikali kwa ujumla kwa kutupatia vifaa hivi ambavyo kama ofisi yetu sisi tutavitumia kwa ufanisi mkubwa sana, na kama ulivyosema dhima na vision ya serikali ya kuwa na uchumi wa kidijitali ni kweli, kwa sababu sisi kama ofisi ya wakili mkuu wa serikali, kwanza shughuli zetu sisi ni kuendesha na kusimamia mashauri ambayo ni ya madai ambayo yote yanaikabili serikali katika mahakama za kitaifa na kimataifa, lakini pia kwenye mabaraza ya kimataifa ambayo kuna kuwa na mashauri ya usuluhishi. Lakini vile vile tunasimamia mashauri ya kikatiba na ya uchaguzi na ya haki za binadamu ambayo hayo nayo tunasimamia ndani na vile vile nje ya nchi. Sasa kikubwa ambapo kinaendana na adhima hii ni kuwa wenzetu hususan mahakama ya Tanzania imeendelea sana na wao ile dhana ya uchumi wa kidijitali imetekelezwa kwa kiasi kikubwa sana mahakamani. Sasa sisi mawakili wa serikali kazi zetu kubwa sana, asilimia naweza nikasema 90 ya kazi zetu, hasa hususan ofisi yangu ninayoongoza, shughuli zetu ziko mahakamani, na kitendea kazi muhimu sana ambacho tunakitumia katika shughuli zetu ni kitendea kazi cha kompyuta au laptops hizi ambazo leo mtatupa na kuwezesha ofisi yetu. Kwa hiyo ni kitendo muafaka sana kwa wakati muafaka na kinaendana sana na shughuli zetu ambazo tunaiwakilisha serikali. Ni ahadi nitoe commitment zitatuwezesha kwa kiasi kikubwa sana sana. La mwisho ni kushukuru kwa hiyo ya special laptop, na mimi ni kuahidi nitaitumia, na kama ulijua kompyuta yangu ina miaka mitatu minne iliyopita, sasa hii napata mpya, nafikiri itaning'arisha zaidi. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru management na niwapongeze pia kwa kazi nzuri mnayofanya. Unajua sisi ambao tunapata bahati ya kwenda nje, hasa nchi za Afrika, tunaona ukienda kama South Africa, katibu mkuu, internet is very expensive. Lakini ukienda baadhi ya nchi nyingine internet haipo, yani ile stability, lakini we are doing fine kama nchi. Kwa hiyo niwapongeze kwenye upande huu angalau ambao nawafahamu. Lakini pia stabilization ya mifumo na mengineo, najua kuna maboresho mengi kama wizara na management yako mnaendelea kuyafanya.
Moja ya kazi ya leo hii ni katika ule utaratibu wa kutekeleza mkakati wetu kuhakikisha basi na taasisi ambazo zinahusiana maalum kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi zinawezeshwa na zinakuwa na vifaa na rasilimali na infrastructure kuhakikisha kwamba wanaweza kudeliver. Pamoja na haya, wizara kupitia mradi wetu wa Tanzania ya Kidijitali tunaunganisha taasisi za serikali karibu 811 katika mkongo wa taifa wa serikali. Hii yote pia ni kusaidia kuhakikisha taasisi hizi za umma zinatoa huduma bora kwa wananchi.